Kwenye ratiba yetu sisi kama Yanga. Haukuwahi kumsikia kiongozi yoyote wa Yanga anazungumzia mechi hii. Sisi tumekurupushwa leo kama Yanga tuna mechi. Tukajua hii kumbe tuna mechi, tukaibua kikosi kilichopo, sio wote, kilichopo. Yoyote ambaye anajisikia kucheza ainuke. Wale waliokuja leo uwanjani wamejisikia kucheza. Kwa wamekuja, tumepata pointi 3. Tuna sasa hivi tumefikisha mchezo wa 42. Tumecheza wa ligi bila kupoteza mchezo wowote. Sasa imebaki michezo 7. Imebaki michezo 7 tuweze kumkuta kuifikia rekodi au kuvunja rekodi ya Arsenal ambayo alijiwekea kwa miaka mingi iliyopita ya kucheza mechi 49 bila kupoteza mchezo wowote. Sisi tumefikisha mechi 42, hivyo tupo na spidi kubwa kuelekea kwenye hii rekodi. Tunamkimbiza Arsenal. Nafikiri hata huko aliko Arsenal wanatuwazia sana Yanga kama tusimharibie rekodi yake. Yes, kwa hiyo sisi tuko spidi sana. Aelewe kabisa Arsenal. Tunakuja. Ni timu yangu nayoipenda Arsenal, lakini pia tumezamilia kuvunja hiyo rekodi. Tuko tayari. Wananchi tutavunja tu.
Bana, kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Hilal. Hebu wape salamu.
Ni kwamba Al Hilal ni timu kubwa. Ushaelewa? Al Hilal ni timu kongwe. Al Hilal ni timu yenye historia kubwa sana Afrika. Lakini Al Hilal pia Al Hilal amezoea kucheza makundi, si ndio? Makundi anaenda mpaka robo, anafika mpaka finali. Lakini safari hii Al Hilal amekutana na kigogo. Safari hii amekutana na kigogo, amekutana na kigongo. Timu kongwe, timu kubwa amekutana nayo kwamba hawezi kutoboa kirahisi. Kwa sababu Yanga ni timu iliyojipanga. Yanga huwezi kukutana nao usipigwe hatitiki kwenye michuano ya CAF msimu huu. Ni lazima kukutana nao uchezee si chini ya goli 4, kwa sababu mimi kwenye mechi ya Al Hilal naona 4. Za haraka haraka sana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tutaingia kusoma mchezo, kipindi cha pili tunafungua mashine zetu. Tutamshona kama tulivyozishona timu zingine. Tuko vizuri.
Aziz Ki leo amekosekana, lakini no problem.
Aziz Ki hakujisikia kucheza mechi hii leo.
We baba,
Aziz Ki hakujisikia kucheza mechi siku ya leo.
wewe umekula usiku wewe.
Wote ambao kuwaona hakujisikia kucheza. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia mwanzoni, sisi mchezaji leo, wachezaji wanaojisikia kwenda kucheza mechi waende, sio lazima, kwa sababu mechi ilikuwa sio ya lazima. Hivyo wachezaji waliokuja ndo wale tuliowaona na ushindi tuliopata ndo ule tuliopata.
Wako juu, wako kileleni.
Kwa muda wamekaa kwa muda, hatuna wasiwasi katika hilo, kwa sababu unajua timu ya wenzetu ina pressure kubwa, tunajua. Na soka, furaha soka la Tanzania ni lazima iwepo Simba, iwepo Yanga, ushaelewa? Ndio utapata mchanganyiko wa soka lililo zuri zaidi na lenye ushindani. Sasa tukimnyanyasa Simba angali bado mapema, mashabiki wao wanateseka sana. Hawana sehemu ya kusingizia, hawana sehemu ya kushika, kwa sababu hata hiyo mechi yao inayokuja na Angola, Simba anakwenda nje. Sasa hebu fikiria, anashika nafasi ya pili au ya tatu ya ligi, alafu anakwenda kuondoshwa na Angola. Hii itakuwa sio haki. Na sisi wananchi ni watu wa haki. Tumewaweka watushikie nafasi yetu kwa sababu tuna kazi kubwa ya kimataifa. Hatuwezi kulinda kilele alafu bado tuna mechi ngumu za kimataifa. Ni lazima tutafute mlinzi ambaye tutamlipa atulindie kwanza ile nafasi. Tutakapoitaka tutaichukua nafasi ya kwanza. Yes.
Hatimaye leo Mwamnyeto kavunja unyonge.
Mwamnyeto ni beki mzuri sana. Hakuna beki ambaye akosei. Ana goli 2 kwenye msimamo wa ligi. Amefunga dhidi ya Polisi nadhani. Pia leo amefunga. Kwa hiyo Mwamnyeto ni beki mzuri sana. Sema Yanga Afrika tuzingatie ligi ya Tanzania kwa sababu tuna malengo ya huko mbele. Hata Mwamnyeto anacheza hapa lakini akili yake iko nje. Sisi ndo tumebeba Tanzania. Ramani ya Tanzania tunao sisi. Soka la Tanzania liko mikononi mwetu. Tunataka tuiteke soka la Waarabu tuilete Tanzania. Na hilo tunataka tulifanye msimu huu. Yes. Tunamaliza ligi ya mabingwa, fainali tunacheza bila kuruhusu bao lolote. Hatuwezi kufungwa bao lolote kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndugu yangu kapumzika.
Hapo hapo.
Kiasi gani wewe upo katika timu nzima ya Yanga, kuachilia mbali kiongozi, lakini pia ni shabiki lialia wa klabu ya Yanga. Kwanza tuanze katika mchezo wa leo.
Mchezo wa leo nashukuru Mungu kajalia nimepata alama 3. Sababu aliyoifanya mwalimu imetukosti mpaka tumepata mistake, wale wapinzani wetu wamepata goli 1. Kwa kweli wenzetu kwa fiziki walikuja na nguvu, lakini akili ya mpira walikuwa hawana.
Chini ya kocha Mohamed Nadi amefanya kikosi chake alichopanga. Baada ya kufanya sabu ndio ikapata mistake ya kufungwa lile goli. Lakini kikosi chetu imara na wachezaji wetu sio wa mafungu. Aziz Ki, Mayele au Makambo hawezi kufananisha na ndugu zetu wa upande wa pili wa usajili wachezaji wa mafungu.
Unamaanisha kina Okwa?
Ndio nakwambia mchezaji mmoja wa Yanga unanunua nyumba Kariakoo klabu ya Yanga kule chini milioni 700 500.
Usiniambie.
Si hatuna mchezaji wa mafungu. We mwenyewe ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi. Ukimcheki Aziz Ki, ukimcheki huyu nani wa Burundi, umeelewa, ukimcheki Mayele, Juma Shabani, hatuna wachezaji wa mafungu. Ndio maana ligi hii tunakuwa sini bora, kila siku tunang'ara.
Hivi ukiangalia pale Simba ni mchezaji gani ambao unahisi wewe ni wa mafungu?
Mi wote wa mafungu ni wachezaji second hand waliopitwa na wakati. Sasa sioni mchezaji hata wa milioni 300 au 400 pale.
Ah, usiniambie.
Nakwambia na fili wapi mchezaji atatoka Zambia she?
Moses Phiri hujamuona?
Zambia na kombe gani? We Kongo ndio kuna mpira wanapigana, lakini tunaona mpira wao unapeperusha. Kuna TP Mazembe, kuna vilabu MC Lupopo. Hebu cheki ligi za watu. Mimi nina wachezaji. Ila hao wamekuja kwa manguvu kwa sababu wao ni wanajeshi. Mimi nikatuliza mpira wangu wa chini, hatimaye nimepata magoli kupitia kwa Faisal na beki Bakari Nondo Mwamnyeto.
Msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting MASAU BWIRE alisema leo anakuja kuigaragaza klabu ya Yanga. Neno moja kwake.
MASAU BWIRE ni mwalimu wa shule. Ye mwalimu wa shule hajui mpira wala hajui soka la Tanzania, fitina zake, mbinu zake. Yule kazi yake kupiga kelele ndio apate pesa. Kwa hiyo Yanga tunatoa onyo, kuna mtu tutampiga saba hapa. Kuna mtu tutampiga saba ligi hii. Si hatuna wachezaji wa mafungu. Ukimcheki Aziz Ki, Mayele, kila mtu Mukoko Tonombe, ni watu wote wa bei, unaweza kununua nyumba Kariakoo Jangwani kule.
Al Hilali juzi ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe, na inavyosemekana ni kwamba TP Mazembe hawakuwa wao, waliwatafuta washikaji wakawavesha jezi za TP Mazembe wakacheza na Al Hilali na Al Hilali wakafungwa. Hivi unadhani Al Hilali itakuwa ni mchekea kwa Yanga? Yani Yanga atapata mseleleko?
Mimi nakuja kupeperusha bendera ya taifa na bendera ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo sintacheki walifanya friend match wala nini. Mimi nimejiandaa na mistake zilizotokea leo hazitatokea tarehe 8. Mimi nimejiandaa kwa mechi ya kimataifa, tuko vizuri, tuna wachezaji wenye uchu wakiongozwa na bwana Mayele na bwana Aziz Ki. Kwa hiyo mimi nina wachezaji, sina wachezaji wa mafungu.
Baada ya ushindi wa jana, mashabiki wa Simba na Simba wenyewe wanasema tunatamani hata kesho tukutane na Yanga.
Na mimi nasema hivi, nakupa salamu, waambie hata saa 9 usiku tutoko Nyetro ground mkoa wote wa Tanzania bara hapa tukacheze na Simba.
Wanakufa.
Wao si hatuna matatizo, hatuna wachezaji wa mafungu she, wala hatuna mgogoro. Benchi la ufundi la Yanga kwa mwezi milioni 500 chini ya Mheshimiwa Injinia Rais wa Yanga, hatuna matatizo ya njaa wala mishahara wala posho, na watu wako aviti wanakula masaa 24.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.